Okay, hello guys, it's Miss International here and behind the camera is Tizo Media. Please go and subscribe to Tizo Media. Today we have an amazing artist, eh? Artist mkali. Sijui nitasema Mombasa ama Afrika nzima juu huyu mtu ametisha. Ametisha kutisha. Hello, mambo.
Shwari.
Uko vipi Eko?
Mimi niko poa, na mbona unacheka?
Umeng'ara, umetisha.
Asante, shukran. Shukran.
Kwa mwenye nakutazama maybe mara ya kwanza, maybe anashangaa huyu Eko Eko namtaja ni nani haswa?
Eko ni mwanamuziki kutoka Kenya. Anda Kubwa Studio. Mwanamuziki mwingine hatari sana. Yaani wewe fika tu YouTube search ECHO 254 alafu utanijua vizuri.
Eko, tumeona pale umetoa muziki back to back na tumeona umepokelewa vizuri Kenya. Nini unajihisi vipi?
Nasikia furaha kwa sababu ilikuwa ndo ndoto na naiona inakamilika. So furaha kibao kwangu kabisa.
Ana tuona kwamba mziki wako ni kama imekuja na Kitanzania kibongo kibongo hivi. Na tuseme kwamba unaimba kibongo ama tuseme mziki wako ni mgani?
Hamna, mimi naimbaga Kiswahili, siimbagi kibongo. Ni Kiswahili kile. Watu wa Mombasa pia wanaongeaga Kiswahili.
Unajua kuna ile maybe kuna msanii anaimba R&B, mwingine anaimba rumba, mwingine anaimba bongo. We
Mimi yangu siwezi sema ni bongo, wajua tu naimbaga Kiswahili.
Tutakuona pale umechanganya changanya mara sijui kama unakuja paka na mziki kutoka Nigeria hivi na ile.
Yeah, nafanyaga style zote na afro zote nafanyaga, na saizi kuna style yangu ambayo nimeianzisha mimi mwenyewe, nitawatangazia jina sasa hivi. Kuna style yangu, style ya mapepo, najua watu wanajua na kiwasha, watangoja. Ile ni style yangu peke yangu, hakuna mtu mwenye anafanyaga hiyo style, yani huo ndo ukweli. Nitawapa jina sasa hivi.
Sawa, nini Eko, tuona like watu wanangojea kolabo na artist wakubwa wakubwa kina Diamond, kina Jay Melody, kina maybe Ibra. Mwanzo Ibra anakuja huku Mombasani hivi karibuni. Tarajie maybe kolabo na artist mkubwa.
Tuombe Mungu inshallah, na au mengine ni ya management yao, management yao ndo wanajuaga. Lakini mimi waga sina shida na kama ni collab hata kwa albamu yangu nishafanyaga collab kubwa. So watarajia tu albamu yangu Third Eye. Yani mimi sisemi sana, lakini albamu yangu ni kali sana tu. Yani sinaga usemi, lakini watajionea wenyewe.
Ana nini siku ya leo, nini washabiki zako walikuwa wanangojea album siku ya leo. Nini imefanya paka like album haijatoka paka sasa hivi, muda umeenda sana?
By the way, kuna changamoto zenye ambazo zimetokea. Kuna file zenye ambazo zilikuwa zinahitajika zitumwe za wenye ambao nimefanyaga nao collab na hawako katika hii nchi. So hao ndo ambao kuna sijui kuna matatizo gani huko mpaka saa hizi hawajatuma, then hawako online wengine. So ikabidi ndio iwe hivi venye ambayo imekuwa, lakini muda wote kuanzia hata watupe tu, hata kama ni siku mbili ama hata kesho Mungu inshallah. Lakini changamoto zimetokea nyingi, hadi stima pia imekuwa ikitusumbua wakati wa mastering. Lakini kuhusu mimi kama ni kurekodi nishamaliza kila kitu. Wala.
Oh, kwa hivyo hii album yako kumaanisha kwamba kuna artist wakubwa wakubwa nje ya nchi.
Unajua nini? Mimi sipendagi kusema sana. Hii nyingine ni surprise.
Tudokezee.
Hii ni surprise. Lakini wajue tu kwani kuna vitu vingine venye ambavyo hawataamini. Na ndio hivyo ndio ishakuwa.
Nasikia album yako ni ngoma 17.
Yeah, ngoma 17.
Na nini ilikumotivate mpaka ukaamua like ugonge zote 17?
Nimewapa mashabiki kitu wanachokipenda.
Alafu tuona pale kwa social media kulikuwa kuna zile gumzo gumzo kwamba unataka sijui niseme kuozeshwa ama kupata huyu mwanadada anaitwa Eve Mungai. Naona pale ni kama sijui mpaka kwa album nashuku umemwimbia ngoma.
Najua mimi kiukweli nilikuwa nampenda sana Eve Mungai, lakini sasa kuna akina Captain Nyota, kuna Tizo, wanabifu wakamregesha kwa bwanake. Lakini sawa tu, washamregesha kwa bwanake, lakini still bado nitang'ang'ania wasiwazi. Lakini wanabifu hao hao tena ndo wakamregesha. Si unajua anahusika husika. Ya, inaniuma lakini.
Lakini unajua hatuna uhakika kama Eve Mungai amerudi kwa Trevor. So maybe uko na chance, maybe ukienda like ukiongeongea vizuri maybe ataku.
Ndo maana yake nikakwambia bado niko. Sijakwambia kuwa ati nishaacha. Bado niko.
Alafu utaona pale amejipeleka Dubai, tumeona ametisha like wewe uko radhi kumtembeza like dunia nzima.
Niko tayari, sema tu leo hii tuongelee kuhusu album zaidi.
Mambo ya hivi mwanzo tuachane nayo kiasi.
Aha, hiyo mambo ya baadaye.
Sasa tuko kazi.
Sasa tuko kazi.
Mapenzi baadaye.
Alafu ndio nataka kuuliza like hapa Mombasa like wasanii ambao walikuwa wameitisha sana ni mmoja ni KO. Na tunaona sasa like amenyamaza na alikuwa amekuja na kasi sana. Like wewe unaonaje?
Kuhusu KO mimi siwezi ongelea kwa sababu KO alikuwa na management yake na mimi niko na management yangu. So hiyo swali inahusika na uongozi wake. Mimi sina chochote najua.
Like wewe kama msanii mwenzako.
Mimi siwezi muongelea sana, lakini kila kitu waga ni timing na siwezi sema kuwa ati amezima mahali. Mimi naona bado anafanya, ni mashabiki labda ndo ambao sielewi, lakini wameendelea tu kumpa support. KO ni msanii mzuri.
Sawa. Alafu tunaona hii albamu yako kuna watu kadhaa wawili watatu ambao wamekupost pale kwa social media wakiambia watu waongojee albamu yako, lakini kuna wengine hapa Mombasa hawajaweza kupost wala kukupush. Like unaonaje hii support ya Mombasa?
Unajua nini? Mi kuna vitu fulani waga havinitishi. Mi waga na wazoom na waangaliaga tu. Kuna vitu fulani havinitishi. Ijapokuwa Mombasa tuna chuki zenye ambazo hazieleweki ni chuki gani. Lakini endapo ikifika siku tukaacha chuki, sisi wasanii kama wasanii wenyewe tayari kuchukiana, tutaenda mbele. Lakini kama ni ile ya kuwa unamchukia mtu bila sababu, kwa sababu ya kuona ni kama labda atakupita. Mwenye amenipost nashukuru, mwenye hajanipost pia nashukuru. Mimi kitu chenye nitasema ni kuwa nashukuru mashabiki zangu wenye ambao hao wameng'ang'ana kunipost hivyo hivyo. Shaona, so sina lazima kuwa mtu fulani mpaka nipost. Mimi mashabiki zangu wakishasema tunaenda na wewe, tunaenda na wewe. Mimi naendaga na mashabiki, siendage na msanii sijui gani amenipost. Lakini nawashukuru wenye amenipost.
Pale nimesikiza albamu yako nyimbo kadhaa pale naona albamu imeweza kweli kweli. Watu watarajie maybe kwa YouTube ama Spotify ama wapi?
Ya, kuna website yenye tumetengeneza ambayo unaingia kwa Google, unaandika kubwamusic.com, then itafunguka, itakuletea ile page yangu ya EP yangu +254 EP. Unatap pale itafunguka. Ukishuka chini kuna mahali imekuandikia uandike namba yako na mahali imekuandikia uandike pesa. Ushasikia? Sasa ukishatap pale ni 1000 ndio ambayo tutakuwa tunauza.
Pesa ngapi?
Ukishatap pale itakupeleka ukaandike jina lako, uandike namba, then uandike password yako. Password unajiwekea tu yoyote ile ambayo wewe mwenyewe unataka. Then utarudi kule utakuta album pale iko pale zile nyimbo, lakini wewe sikiliza mpaka ulipe. So unarudi tena pale kwa kulipa.
Venye unaona pale unasema kwamba mtu ataweka paka password. Inamaanisha ni kama mtu anajisajilisha kuwa team member.
Yeah, na hiyo password yani hiyo utakuwa ni wewe ndio unasikiliza hizo ngoma. Hakuna mtu mwingine mwenye ambaye una nani unaweza kumtumia. So kama mtu anataka hiyo ngoma, unamtumia link na yeye pia vile vile anaingia. Hiyo ndo kabisa.
Process. So inamaanisha kwamba eti hiyo ngoma ya mtu akisikiza hizi download.
Kudownload unaweza download na kudownload utalipia.
So kusikiza unalipia na pia kudownload unalipia.
Yeah, kusikiliza utasikiliza na kudownload pia utalipia.
Aha. Kwa hivyo mashabiki pale watayarishe 1000.
So yani kusikiliza, kudownload ni jukumu lako, lakini ukishalipia unaweza ukaingia pale tu ukasikiliza. Yeah. But ukilipia ndo unaweza ukadownload ukazichukua.
Ana like tumeona wasanii wengi hapa Mombasa walikuwa wanasapotiwa na county government. Hata wewe najua Abdul Swamad nimeona tumepatana maybe kwa mikutano kadhaa, anakutambua, anajua ECHO 254 ni nani. Na Joho akiwa bado kwa wasanii, kuna wasanii wengine bado walikuwa wanajulikana wako under Joho. Tuseme kama wewe uko under the government, the county government.
Bana, mimi niko under Kubwa Studio. Meneja Chris mwenyewe, unamjua meneja? Meneja Chris Atman Babas. Nasikia hao ndo watu wangu. Mambo sijui ya kina sijui nani au mimi siwajua.
Na tuseme unapata maybe support kidogo kutoka kwa county government.
Hiyo mimi siwezi jua, lakini mimi watu wangu wanajua ni Kubwa Studio. Hiyo sijui labda ananisupport kuingia kwenye mitandao kuangalia ngoma zangu kiapo labda, lakini wenye ambao mimi niko na wao ni timu yangu ya Kubwa Studio.
Sawa. Na hizi ngoma zako, katika hizi ngoma zako 17, naomba utupatie maybe utuimbie kiasi tu, tudoke zetu kiasi tu ya ile ngoma yako favorite.
Mimi wasubiri tu, nitawafanyia challenge, nitawekea hapo. Lakini mimi najua mashabiki zangu wanajuaga. Wanajuaga mimi waga si nani, Yaani waga siharibu.
Hauna shobo.
Si hata sina shobo, siharibu. Nikifanya nimefanya. Yaani wategemee tu vitu vizuri.
Sawa, na tunaona wasanii wengi wa Mombasa wa after some time kama venye umetisha hivi umeshajulikana julikana, wanahama, unaona kwamba kama venye umesema Mombasa hakuna support, kuna chuki. Unapata wasanii kama kina Masauti walitoka Mombasa wakaenda, wasanii wengi kina Otile, wasanii wengi wametoka Mombasa wakaenda Nairobi. Tutarajie pembi in future pia utahama Mombasa uende Nairobi?
Mimi sijapanga hilo. Lakini wenye wanaendaga kule kwa sababu ya kuwa karibu na zile media, kwa sababu unajua huku nani zetu ni kidogo.
Ikitokea.
So wengi wanaendaga kule kwa sababu ya kuwa karibu na zile media hivyo. Lakini mimi sijapanga.
Lakini unajua,
Mimi huku labda nikiendaga niendaga kwa sababu ya shughuli zangu na nirudi. Mimi imani yangu iko pale pale kama tangu nilivyoanzia mpaka sasa hivi na nimefikia hapa na sijaendaga hata huko. Niliendaga na nikarudi. Mimi naweza fika mahali popote.
niliona pale kwa mtandao kwamba kuna mtu anadokeza kwamba kuna kolabo kubwa inakuja wewe na Diamond. Ni kweli ama vipi?
Hakusemaga hivyo, acha tu ni kuna ni hakusemaga hivyo. Alisema kuwa anataka kunichangia nifanye collab na Diamond. Sasa katika kunichangia kwao album ndio hii hapa imetoka. Badala ya kunichangia sijui hizo 500 500, waingie pale walipie album. Hiyo tosha, Diamond atanitafuta.
Sawa. Sema neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Mimi chenye nitasema ni kuwa Third Eye album ni album nyingine haijawahi kutokea. Ni album nyingine kali sana, ina ngoma karibu zote zenye ambazo napenda. So cha msingi na cha sekondari usubirie album muweze kunisupport. Mimi nawapendaga sana na mnajua ngoma ni kali, nimefanya kile kinachohitajika. Ni wewe tu shabiki yangu kunipa support, na nawapenda tu sana sana sana. Na wenye ambao hawajanitumia zawadi leo na walaumu sana, leo ni birthday yangu, wanitumie zawadi. Na wewe mwenyewe pia uhakikisha unanipa zawadi ndio uondoke.
Mimi nitakuimbia tu.
Wewe imba unipe zawadi.
Hebu tumalize na ile echo, ile venye
Yeah. They call me Ego.
Hapo.